Chama cha mawakili nchini kimekataa kuwa miongoni mwa watakaoendeleza ukaguzi wa deni la kitaifa, wakisema kuwa mamlaka ya kukagua deni la umma yako katika afisi ya mkurugenzi mkuu wa hesabu za serikali. Kufuatia taarifa iliyotolewa na mkurugenzi mkuu wa chama hiki Florence Muturi, amesema kulingana na kifungu cha 226 cha katiba ya Kenya kinaashiria kwamba deni zote za kitaifa ni lazima zikaguliwe na mkaguzi mkuu. Ameongeza kuwa Rais wa chama cha mawakili nchini Faith Adhiambo au mwanachama yeyote katika chama hiki hatashiriki katika jopo kazi hilo. Chama cha mawakili kimemshauri Rais William Ruto kujiepusha na kuchukua mamlaka ya mkaguzi mkuu na kumruhusu mkaguzi kufanya kazi yake kulingana na katiba. Haya yanajiri baada ya Rais William Ruto kuunda jopo kazi la kukagua deni la kitaifa siku ya Ijumaa, jopo kazi ambalo Rais wa LSK Faith Adhiambo alikuwa miongoni mwa wanachama wake.
I have today appointed an independent task force to carry out a comprehensive forensic audit of our public debt and report to us in the next 3 months. This audit will provide the people of Kenya with clarity on the extent and nature of our debt, how public resources have been expended, and will also recommend proposals for managing our public debt in a manner that is sustainable and does not burden future generations.
Jopo kazi hili limeundwa kuchunguza kuhusu mzigo wa madeni ya kitaifa wakati ambao taifa linatarajia kukopa zaidi ya bilioni 150 katika mwaka wa kifedha 2024-2025.
And interest rates. We have since, after extensive consultations, struck a middle ground, and we will be proposing to the National Assembly a budget cut of not the entire 346, but a budget cut of 177 billion and borrowing the difference. Whatever we are going to borrow, the difference will increase our fiscal deficit from what I intended to be 3.3% of our GDP. It will now go up to 4.6% of GDP, still lower than last year.
Mary Kyalo, Undugu TV.